Nikuahidi Mheshimiwa Mbunge, sio tu nitatumika, nitatumikia, na niko tayari kuitumikia Kilagano. Hawa unaowaona mimi ni wazazi wangu. Hakuna mtu wa kutuma zaidi ya mtoto wako. Hivi unataka kumtuma mzee mwenzio? Tuma mwanao. Kata hii tuna mengi ya kufanya. Mawa kiti haiki pa mahali iga kwa kumarikisa nyemga kumuzi. Niwaambie wazazi wangu, mimi ni mtoto wenu, tena ni mnyenyekevu kweli kweli. Niwaambie jambo moja tu na naomba mnielewe, ili mimi nisipate tabu. Kura ni kama kupanga mistari ya kuomba kusaidiwa. Mkipanga mgongoni kwangu wengi, mkipanga mgongoni kwa mbunge wengi, mkipanga mgongoni kwa rais wengi, akageukai ndio hicho veviomba kunisaidiwa ndio hava ilunga mwima vadebe anilo lepi. Kwa hiyo basi, swala si kupiga kura, swala si kushinda. Swala la kushinda Chama cha Mapinduzi halina mjadala. Swala ni sisi Kilagano tuongoze kwa kupiga kura nyingi, ili nakamba kwa mau ni mjela kura 10,000 zila vanitumili, alafu nikonganeka na yangu ijo kura 2,000, lazima sauti ya kivya ya pai ne yangu iwe ya mnani. Ne niga nakamba kwa mwenyekiti wangu ni mjela barabara yevipita vanu 8,000 vya kumwepa ila vanitumili akotoka kunikota mboga kupeli 500 tu. Hapana, ninyi ndiyo mtanituma mimi nikiwa najidai kwamba mwenyekiti, mbunge, wale watu waliokupa kula zote wamenituma. Na mbunge wetu ni msikivu, huyu ni Mau, hapa pana mwana, hapa pana Mau, kazi imaliki. Sasa tika kubuda na waombeni sana, tarehe 29 twende tukatoe semina kwa hao wengine wanaofikiri sisi ni watu wa kuchezewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utayasikia mengi kuhusu Kilagano. Kilagano ya sasa ni mpya. Na waomba msituhukumu kwa historia, sisi tumeamua kubadilika na tutadhihirisha hilo tarehe 29 mwezi wa 10 kwa kutoa kura 100% kwa Mheshimiwa Rais, 100% kwa Mheshimiwa mbunge, na tutatoa kura nyingi kwa Mheshimiwa diwani, si kwa sababu ni mdogo, kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!